Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Alhamisi. Ni furaha kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kuna mengi tuliyokuandalia. Kwanza tupate yaliyo.
We in the judiciary continue to do our part to ensure that all actions that we take, both in public and private, comply with the law.
Jaji Mkuu Koome afoka kutetea uhuru wa mahakama, akikosoa serikali kwa ukiukaji mkubwa wa haki. Raila atetea hela zaidi kwa serikali za kaunti, huku naye akiendeleza lawama kuhusu kuzidi kwa ufisadi.
This is just a rampant issue which keeps on repeating on itself.
Tunataka sheria ichukuliwe kabisa, hatua kabisa ichukuliwe.
Watoto wawili wafa maji baada ya kuzama kwenye kidimbwi wakati wa likizo na familia mjini Mombasa. Na hali si hali hospitali ya Nairobi, huku mgogoro wa uongozi ukiwacha kliniki zake kusalia mahame. Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Tunaanza na masuala ya mahakama ambapo Jaji Mkuu Martha Koome ametetea uhuru wa idara ya mahakama akisema kamwe haitayumbishwa na shutuma kuhusu utendakazi wake. Koome akitoa hakikisho kuwa majaji wataendelea kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia katiba. Jaji Mkuu amezungumza haya huku shutuma zikiendelea kuhusu baadhi ya maamuzi yake haswa kwa dhamana ya washukiwa wa maandamano. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Such as KCB, accountability.
Kwenye kikao kilichowaleta pamoja mawakili kwa kongamano la kila mwaka eneo la Diani, kaunti ya Kwale, Jaji Mkuu Martha Koome ametetea kwa ukucha uhuru wa idara ya mahakama, akisema hakuna anayepaswa kuingilia kazi yake.
My position has been unequivocal. Any party aggrieved by a judicial decision, even if it is the government, the executive, they must seek redress through appeals or reviews, not through defiance or vilification of judges or judicial officers. No one has the right to choose which court orders to obey and which court orders to ignore.
Wakati ambapo baadhi ya Wakenya walilalamikia dhamana inayotolewa na mahakama kwa washukiwa wa maandamano ni ya juu, Koome anasema wengi wamepata afueni katika mahakama ya juu.
In line with the principle of innocence of accused persons, our courts have continued to grant bail and bond to accused persons brought before our courts. In instances where parties have been dissatisfied with bail and bond terms imposed by the magistrates, they have swiftly moved to the High Court for review of those terms, and I'm happy to say the High Court has reviewed those terms to ensure fairness and proportionality on both terms.
Aidha, amewasifu vijana wa Gen Z kwa kujitokeza na kutetea haki zao, akisisitiza kuwa hoja zinazojitokeza wakati wa maandamano ni lazima zishughulikiwe.
And I'm happy in this convening, we have many of our Gen Zs. We celebrate you, Gen Zs. I have admitted many of you to the bar. If you can stand, we recognize you. Gen Zs, they have no courage to stand. Please stand up.
Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Rais William Ruto hii leo amezuru kaunti ya Migori ambapo ameendeleza kampeni ya maendeleo akiwataka wenyeji wa Migori kuwa tayari kusahihisha mtihani wake debeni mwaka wa 2027. Rais Ruto ambaye alifanya kikao eneo la Awendo na maeneo mengine ya kaunti hiyo amesema serikali sasa iko imara baada ya ushirikiano wake na chama cha ODM. Stephen Letoo anatuarifu zaidi.
Rais William Ruto hii leo alikuwa katika kaunti ya Migori ambapo alipokelewa na viongozi wa chama cha Chungwa. Rais Ruto akitumia ziara yake ya Migori kuahidi maendeleo katika maeneo bunge tofauti na kuwataka wenyeji wa kaunti hiyo inayosemekana kuwa ngome ya kinara wa ODM Raila Odinga kusahihisha mtihani wake debeni mwaka wa 2027.
Siasa imebadilika kwamba sasa siasa is no longer about slogans. It is now about issues.
And this country is going to reward you handsomely. And I am proud that when the time comes for them to reward you, this community, this region, this area is going to reward you alongside them.
You have shown us a different friendship. I am not saying this because I'm Minister for Finance. I am saying this because I can see the way you relate with everybody in this country.
Rais Ruto akionekana kutumia maendeleo kadha wa kadha kuvutia ngome ya Odinga ambayo anasema sasa iko ndani ya serikali ya maridhiano.
Munasema tuendelee ama tuendelee? Ni broad based ama si broad based?
Wewe umesema yako report card hapa, sisi tunafuata hiyo report card. Sisi hatufuati mtu, tunafuata report card. Kwa hivyo kama una report card, wewe unaenda nyumbani.
Ukifika area hii utapata mambo yamechacha. Bank iko very busy kwa sababu Mheshimiwa Rais, watu wanalipwa pesa kila wiki. Na sasa umetuongezea ingine affordable housing, watu wameanza kazi kule.
Wale wanatuambia one term, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua?
Rais Ruto akitangaza kuwa Jumatatu ijayo wabunge wa chama cha ODM na UDA watafanya kikao cha pamoja kitakachohudhuriwa na viongozi wakuu wa vyama hivyo.
Baba akisema left ni baba akisema right ni baba amesema tuko katika serikali ya broad base, namna hiyo.
Na ndio mimi nawaambia wale watu wa chuki na wale wa ukabila, wale hawana agenda, wale hawana mpango, ya kwamba sisi ni watu wa kazi bila break.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Tukisalia maeneo ya Ziwani, kiongozi wa ODM Raila Odinga ametetea matunda ya ugatuzi huku akitaka pesa zaidi kupewa serikali za kaunti. Akihutubia kongamano la ugatuzi linaloendelea katika kaunti ya Homa Bay, Raila pia alionekana kuunga mkono msimamo wa Rais William Ruto kuhusu kukithiri kwa ufisadi, akisema unalemaza utendakazi wa serikali. Crispin Otieno anaarifu kutoka Homa Bay.
Kongamano la awamu ya 9 limeingia siku ya tatu leo, ikiwa zamu yake aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuhutubia taifa kuhusu hatua ambazo zimepigwa tangu kuanzishwa kwa serikali ya magatuzi. Raila akitumia fursa hiyo kuzungumzia suala la ugavi zaidi wa rasilimali kwa serikali za kaunti kama ilivyokusudiwa katika katiba ya sasa ya mwaka 2010.
We must now break the cycle of managing our schools from far away in Nairobi. The time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a Minister of Education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction.
Akionekana kukariri msimamo wa Rais William Ruto aliyetoa hotuba yake hapo jana, Raila ametaja ufisadi kama kizingiti kikuu kinachopaswa kushughulikiwa kwa ushirikiano wa kila Mkenya.
See, corruption is not confined to the counties, and I'm happy that the president talked about this. I talked about it the other day. Our society will not develop until we manage this animal, this beast called corruption.
We must deliver on ensuring that we get to the next general election with devolution properly anchored and ready to go. So we did that, and in that parliament, the sessional paper was approved, and attached to the sessional paper were 6 pieces of legislation, which today formed the basis and the foundation for the devolved system of government. So I want to confirm what the chair of the governors was just saying a few minutes ago, that it is not fiction, it is a fact that Raila was at the center of ensuring that devolution takes root.
Mwenyekiti wa baraza la mawaziri alimmiminia sifa tele Raila kwa juhudi zake kuona mgao zaidi zimefikia serikali za kaunti, akiunga mkono ushirikiano wa pamoja baina ya Rais William Ruto na Raila Odinga.
The fact of the matter is that we almost lost this country as a result of the Gen Z and protests and demonstrations, which turned into riots. You were magnanimous enough to allow members of your party to join government as ministers so that Kenya can be stable.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Homa Bay.
Tukirejea hapa jijini, hospitali ya Nairobi imeendelea kusalia kwenye njia panda kufuatia mgogoro wa uongozi uliosababisha kampuni 12 za bima kuondoa huduma zake. Hali hii ikilazimu wagonjwa waliokuwa wakihudumiwa na hospitali hiyo kuhamia kwingineko, huku pia kliniki za hospitali hiyo zikisalia mahame bila wagonjwa. Ode Francis ana maelezo zaidi.
Hii ni mojawapo ya kliniki ya hospitali ya Nairobi, hospitali iliyokuwa na sifa za kuwa bora kwa wagonjwa wengi nchini. Kliniki kadhaa hapa Nairobi ikiwemo Galeria eneo la Karen, Warwick Outpatient Center, Runda, Roslyn Riviera na makao makuu yake barabara ya Argwings Kodhek Road, unaonyesha hali ya kutia wasiwasi. Hospitali hii ikipambana kujiokoa, mishoroba ya hospitali ikisalia mahame, wafanyikazi wachache na idadi ndogo tu ya wagonjwa.
Right now it's suspended.
Huh?
Suspended.
Why?
Huh?
Why?
They've just suspended it since yesterday. I don't know. Unless you pay cash.
Wow. Na kama mtu ana cash, alikuwa analipa insurance akitegemea.
Japo vikao vya kimkakati na kampuni za bima vinaendelea, athari ni kubwa. Wagonjwa wa saratani wanaopokea tiba ya chemotherapy ni miongoni mwa walio hatarini zaidi, kwa kuwa mipango ya matibabu imevurugika. Wengi wanalazimika kubeba gharama ghafla au kuchelewesha matibabu. Zidisha sintofahamu ni migogoro wa usimamizi wa ndani kwa ndani. Barua mbili zinazokinzana, zote zikidai kuwakilisha bodi ya hospitali, zimeibuka. Moja kutoka kwa Daktari Basli Onyambu, nyingine kutoka kwa Herman Manyora, kila mmoja akidai mamlaka kama mwenyekiti wa bodi ya usimamizi. Katika barua hizo, Manyora anamtuhumu mkurugenzi mtendaji Felix Osano na katibu wa kampuni Gilbert Nyamwea kwa kuongeza ada za wagonjwa hadi 61% bila idhini ya bodi. Onyambu kwa upande wake anapinga uhalali wa Manyora kuwa mamlakani. Kufikia katikati ya mwezi Agosti mwaka 2025, kampuni kadhaa za bima ziliondoa huduma zake katika hospitali hii ya Nairobi. Hatua hii ikifuatia ongezeko la bei katika huduma zake. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Ode Francis, tunapumzika kidogo tu, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kwa tanzia sasa, watoto wawili wamekufa maji mjini Mombasa kwenye tukio lililoilazimu familia kukatiza likizo yake mjini humo. Watoto hawa wa miaka 13 na miaka 9 walizama kwenye kidimbwi cha kuogelea mtaa wa Nyali. Familia ya watoto hao ilikuwa kwenye likizo kutoka Nairobi, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Familia hii iliwasili katika jengo hili Jumatano asubuhi kwa likizo na kujivinjari Mombasa, ila baada ya saa kadhaa furaha iliyokuwepo iligeuka simanzi baada ya watoto wao wawili kufa maji katika kidimbwi hiki cha kuogelea. Watoto hao Aisha Muhammad mwenye umri wa miaka 13 na Hamdi Muhammad wa miaka 9 ni miongoni mwa watoto 10 waliofika kujivinjari.
Tumepoteza wasichana wawili wengine. Je, kesho itaendelea ama itasimama? Tunataka sheria ichukuliwe kabisa, hatua kabisa ichukuliwe. Tunanung'unika na tunasikitika sana Inatuuma na inatuudhi zaidi kwa vile si mara moja wala si mara mbili.
Ni mambo ambayo imetumiza sana kwa kweli, kwa sababu sisi watu wa pwani ile mahali tunajua na watu wanakuja holiday ni huku pwani, na pwani ile raha watu wanakujia ni hiyo swimming pool, hiyo bahari, hiyo everything. Hiyo yote inatakana ikuwe na precautions.
Wakiongea baada ya mazishi eneo la Kikoani, familia inalaumu mmiliki na wasimamizi wa jumba hilo kwa utepetevu.
Kulikuwa na negligence kubwa sana. Hapajaonekana security pale, hapajaonekana life saver pale ya kuelekeza watoto wasiingie pale, waingie kwa ile watoto, ama wazuie watoto wasiingie kabisa kama hakuna ya watoto, ama hiyo ni deep kiwango gani watoto hawajui.
I will urge the county government to inspect each and every construction going on within the county. Basically, because this is just a rampant issue which keeps on repeating on itself.
Kamishna wa polisi kaunti ya Mombasa Mohamed Nur amesema maafisa wa DCI wanaendelea na uchunguzi ili kubaini kilichojiri na kutaka serikali ya kaunti kufanya ukaguzi wa vidimbwi vyote vya kuogelea ili kusitisha visa kama hivi.
Any swimming pool must have a lifeguard. Lazima ikuwe na safety procedure, kwa sababu wengine hata hiyo maandishi wanaandika hapo mtu hawezi ona, pengine mtu hata na macho hawezi ya kusoma hiyo maandishi.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Naam, Mola ilaze roho zao mahali pema palipo na wema na ifariji familia hiyo. Kwingineko, kinara wa DCP Rigathi Gachagua amekatiza ziara yake nchini Marekani huku sasa akitarajiwa kurejea nchini Alhamisi ijayo. Kwenye ujumbe aliochapisha mtandaoni, Gachagua amesema amekatiza ziara yake ili kuja nchini kufanya maandalizi ya kushiriki chaguzi ndogo zilizoratibiwa kufanyika Novemba tarehe 27 mwaka huu. Taarifa ya Gachagua inajiri baada ya majuma kadhaa ya vikao na wadau mbalimbali wakiwemo Wakenya wanaoishi Marekani.
He rallied our brothers and sisters abroad to prepare for active political participation and to return home to help rebuild this nation from the ruins of corruption and misrule. Thursday at 12 noon will be the return of our general.
Naibu Rais Kithure Kindiki amewahakikishia wagombea wote watakaowania viti mbalimbali kwenye chaguzi ndogo zijazo kupitia tiketi ya UDA kwamba kutakuwa na uhuru kwa wagombea wote. Kindiki akisema kuwa wagombea watahitajika kufanya makubaliano endapo eneo moja litakuwa na wagombea wengi. Naibu Rais akisema zoezi la mchujo litafanywa endapo wagombea hawatakubaliana. Alikuwa akizungumza alipokutana na viongozi wa kaunti ya Baringo katika makao yake rasmi mtaani Karen, ambapo pia ameelezea imani kuwa Rais William Ruto ataibuka mshindi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Wa Jamhuri ya Kenya.
Na msilete mchezo wa kamari, nyinyi ambao mnaomba hii kiti ya Baringo. If you make consensus, we will respect that consensus and will accommodate those who will not get the ticket to fly our flag in the election. Hata kuna wengine wanataka kushindana na William Ruto hapo 2027. Oh, sijui Ruto must go, sijui Kasongo. Naangalia unasema huyu mtu ajui William Ruto, hajawahi muona, na kama alimuona, alimuona usiku.
Karibu tena. Kampuni ya kutoa huduma za usafiri wa mtandaoni ya Wigo imefanya kikao chake cha pili na madereva jijini Nairobi kama njia moja ya kuboresha mawasiliano nao. Mkutano huo uliohusisha vikundi kadhaa uliangazia mpango ambao kampuni ya Wigo inapania kuwapa madereva 90% ya mapato ya safari, huku kampuni hiyo ikipata 10%. Kulingana na mkurugenzi mkuu Anthony Macharia, madereva watabaki na kiasi kamili kwa safari zao 500 za kwanza. Kampuni ya Wigo inafanya operesheni zake kote nchini na kuruhusu pikipiki na miundo tofauti ya magari.
Bikes. So we have Wigo Boda, which we are also onboarding on our platforms. And sign up is also very easy, as I've mentioned.
Just with your copy of your logbook, your PSV license, and insurance, you can be able to take WeGo Ride Bodas immediately.
Ukilinganisha hizi apps zingine na Wigo, Wigo iko na nafasi ya kupea bodaboda ile pesa mfukoni hapa baki na kiasi hata ile ya kutumia na zile za kuinvest kwa matumizi ya familia yake ya baadaye. Yani inampatia ile nafasi ya kujiwekea akiba ile ya baadaye. Lakini hizi apps zingine zinakunyonya, sio unanyonywa mpaka unabaki ya kwamba wewe unabaki na deni kuwalipa badala ya wewe kubaki na kitu ya kujiwekea kwa manufaa ya familia yako ya baadaye.
Karibu tuingie viwanjani. Shirikisho la voliboli nchini limetaja kikosi cha mwisho cha Malkia Strikers kitakachoshiriki mchuano wa dunia nchini Thailand kuanzia Agosti 22 hadi Septemba tarehe 7. Mchezaji bora wa mchuano wa Afrika chini ya miaka 20 Terry Tata Idachi amejumlishwa kwenye kikao hicho cha wachezaji 16.
Well, not really different as much, but the fighting spirit is there. The hard work you can see, the urge to want to win. So she possesses those qualities that any coach will want to have in a player. She's going to help us a lot in the coming competitions.
First, I feel so happy, I feel so motivated for my first time, my first year to join the club, and then my first year to qualify for the senior national team, which is Malkia Strikers. I feel so happy and motivated. And what I can say, as we are going for the championship, we are going to fight, we are going to play and come back with the trophy back to Kenya.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia usiku mwema.